2, tarehe ya ng'oa, tarehe ya ng'oa, sisi sote tunajitokeza tokutoku, tunaenda pale pelepele. Maandamano kama swara na dogi, maandamano ni kama kawa. Waoga waliisha Kenya hii. Tuko tayari kukufa sababu sisi wote tumetairi. Hakuna mama, mwanaume analala kwa nyumba miezi na siku 4. Ya pili, hii serikali ya William Ruto imetuonyesha mambo. Hii serikali ya William Ruto ndio iko na Yesu, na Yesu ni Mluya. Hii serikali ya Ruto ndio iko na anaitwa Pakaono, na Pakaono ni Mluya.
Wewe ni Mkamba wewe.
Na hii serikali ya Ruto ndio imetuonyesha Prime Minister fake, na Prime Minister fake anaitwa Mudavadi ni Mluya. Waluya ni wakati wa kusimama na Wakenya wenzetu. Kama mtu anaitwa Pakaono anaweka Wakenya ati wana nini? Wanafunga kukula na kukunywa. Watu wanakufa, unapata makaburi yanafukuliwa. Tunakataa hii kitendo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kuonge nyingi Yesu. William Ruto, tafadhali. Mtu anauza anafanya kazi Saudi Arabia, analeta milioni 7 kupatia huyo jamaa Pakaono. William Ruto, tafadhali, hii serikali yako hatujui ni ya devil worship ama ni ya wash wash ama ni ya hand wash ama ni ya handkerchief. Hii serikali inaua Wakenya wetu. Kuna watu wanahitaji haki. Wakenya wanahitaji haki. Wakenya wanahitaji haki. Kuna mafamilia ya watu 40 ama zaidi wamekuwa wakizikwa huko na washughulikiwi. Wakenya oye! Wakenya oye! Wakenya tibim! Ninataka kuongea kuhusu Kanani, nchi yenye ahadi yenye tulikuwa tunaenda. Wakati wa UDA waliiba kura yetu, tuliona Kanani kwa umbali. Sasa saa hii watu wa UDA njaa inawauma, wanakulwa na njaa Na wanasema wanavumilia, wanaenda maombi, wanakufa huko.
Eti wanavumilia.
Sisi tunangoja Zakayo ashuke ili Kenya tuendelee. Ya mwisho, Mungu ashuke akomboe Kenya kulingana na hii janga ya njaa. Na Mungu ameshatuma Raila Amolo Odinga. Dawa ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga komboa Kenya. Raila Amolo Odinga, kama ni ngumu sitaki Ruto, peleka yeye kanyongwe. Kama ni ngumu sitaki Gachagua, Gachagua anyongwe asubuhi, Ruto anyongwe saa 8, ule Koome anyongwe usiku. Huyo anakaa kwa parliament, anakaa speaker, anakaa kama beberu. Anaitwa nani? Anaitwa Weta. Weta chapo viboko. Mudavadi apelekwe hospitali ya Kasai. Alafu watu kama Elizabeth Omanga. Omanga wanafaa, Omanga anafaa awekwe ndani. Millicent Omanga anafaa awekwe ndani. Ya pili, nilisikia Millie Odhiambo akitetea Omanga. Ni viongozi aina gani mnatetea uchafu? Hata kama Millicent Omanga wewe ni wa Azimio, sisi hatukubali kitu chafu. Kama nyinyi mmezoea kukulana nyinyi waheshimiwa, kulaneni na msilete kamera. Asanteni sana.
Ah, wewe tumekushika kuja kijana.